Wapo leo tarehe 3 Novemba, siku ya mwisho ya kufanya biashara kwenye maeneo yasiyohusika. Hivyo mnatakiwa muondoke, muhamie maeneo mliyopangiwa, na huko mtawakuta viongozi wenu wa machinga ambao watapanga katika maeneo yenu. Ifikapo saa 6 kamili usiku wa leo, kila mtu awe ameondoa vitu vyake.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella alitoa takriban siku tatu, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, kwa ajili ya machinga kuhamia katika yale maeneo ambayo wamepangiwa wao kuhamia. Miongoni mwa maeneo ambayo wamepangiwa machinga kuhamia ni eneo la Ulezi, eneo la Machame hapa tulipo, eneo la Mbauda, lakini eneo la Kilombero pamoja na eneo ambalo liko Njiro, maeneo ya Ngutoto. Njiro wataenda wale watu ambao wanafanya shughuli za uchomeleaji wa vitu mbalimbali kama milango na vitu vingine, lakini vile vile hapa tulipo eneo la Machame ni kwa ajili ya vitu vidogo vidogo kama hereni na vitu vingine, lakini eneo la Ulezi ni kwa ajili ya zile nguo za special. Ukienda maeneo ya Mbauda ni kwa ajili ya eneo la zile nguo za mtumba, lakini Kilombero ni kwa ajili ya wale wamama wanaouza mboga mboga, nyanya na vitu vingine. Lakini tumekuja hapa, tumezungumza na baadhi ya machinga, wamepokeaje jambo hili la wao kuondolewa maeneo hatarishi barabarani na kuhamia upande huu ambao wamejengewa. Watu wameonekana wakihamisha vitu vyao, lakini bado kuna wale ambao wanasubiria dakika za mwisho kwamba nini ambacho kitatokea, licha ya kwamba tangazo limeshapita kwamba leo saa 6 usiku vibanda vyote viliopo maeneo ambayo yamejengwa tofauti tofauti basi viondoke ili watu wahamie katika maeneo yao. Kutoka hapa eneo la jiji la Arusha, kesho tutakuripotia kile kinachojiri, nini ambacho kinaendelea. Je, watu watatimiza kile ambacho kimeshaelekezwa kama maelekezo? Na tumezungumza na baadhi ya machinga ya kwao zaidi, wamepongeza serikali kwamba serikali imefanya kazi yake njema kwa kuwa wamewatoa maeneo ambayo walikuwa wanateseka na jua, lakini kwa sasa wamehamishiwa maeneo ambayo ni ya kivuli na wamejengewa huduma zote za kijamii zinapatikana katika haya maeneo ambayo wamehamishiwa.
Kamili inaitwa kutii sheria bila shuruti. Tumeamua kutii kwa sababu wamepita sana, wametangaza karibu wiki tatu, wiki nne, wametuelezea sana. Kwa hiyo imebidi tutii sheria bila shuruti.
Namna ambavyo Arusha zoezi hili wanalifanya la kuwaondosha, unalitofautishaje na mikoa mingine? Mmetendewa haki kwa maana ya hamjabugudhiwa hadi wakati huu na mnaona kila kitu kiko sawa?
Sijajua kwa maeneo mengine, lakini nikiangalia kwa hali ya Arusha, baadhi ya maeneo karibu mengi watu wamepokea hili swala kwa mikono yote na wengi wametii sheria bila shuruti. Ila kwa maeneo mengine sijui Dar es Salaam, majiji kama Dar es Salaam, Mwanza, sikujua huko, lakini naona na Dar nikiangalia nimeona wametii sheria bila shuruti Mwanza. Pia Arusha hivyo hivyo tumepokea hili swala kwa mikono yote miwili.
Kwa Arusha kitu gani ambacho nyinyi kimewafanya mpokee haraka hili jambo vizuri?
Wametujengea maeneo kwa wakati na yale maeneo wametujengea maeneo ya karibu na mji. Tofauti na sisi tulivyokuwa tunafikiria wangetupeleka mbali. Hakika mpaka sasa hivi usingekuta kuna banda lolote limevunjwa. Yaani mpaka umeona ile mabanda yamevunjwa, jua kwamba watu wameona maeneo yamejengwa kwa ukaribu wa mji ulivyo. Kwa hiyo watu wamefurahia hili swala na wametii sheria bila shuruti.
Unawaambiaje wenzenu sasa ambao hadi hivi sasa bado hawajajigusa?
Hao ambao hawajajigusa sio, jitahidini wanangu, kwa sababu mnapoelekea huko sio vizuri, wameshashushwa migambo. Wakija kuchukua nani mzigo wako saa 6 na sio migambo, wachukua mzigo wako saa 6. Kuna wauni Arusha, kuna wauni wengi. Vibaka wako wengi, watakuja kuchukua mavitu yako uje kusingizia serikali. Serikali imekutangazia kwa saa asubuhi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuwa makini, vunja kazi yako, nenda eneo husika, enjoy.
Kwa majina naitwa Witness, ni mfanyabiashara wa Arusha. Mimi napenda kumshukuru Mama Samia pamoja na uongozi wa mkoa wa Arusha. Zaidi sana nawashukuru viongozi wetu wa wamachinga mkoa wa Arusha. Tunashukuru kwa kupatiwa maeneo kwa utaratibu kama tulivyoombwa, kwamba tunawaomba muende kwenye maeneo husika kwa utaratibu kama mtakavyopewa namba za maeneo yenu. Hapa niliko ni eneo la Machame. Sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Tunapenda kuwaomba viongozi Wazidi kuwapambania wenzetu ambao bado hawajapangiwa maeneo. Amani na utaratibu hitajika uzidi kuwepo, izidi kuwepo kutokana na hali ya kupangiliwa maeneo. Kuna wanaopata na kuna wanaokosa. Wale wanaokosa, viongozi tunawaomba msiwatenge, msiwaachie njiani, zidi kuwa nao bega, mkishirikiana na mkuu wa mkoa. Tuko tayari kusubiri wenzetu wote wapate maeneo yao ili wote tuanze kufanya mchakato wa biashara kwa pamoja. Kama kuna uwezekano wa mkuu wa mkoa kutupa nafasi nyingine ya kusubiri wale wachache waliokosa wafanikishwe ili tuanze zoezi lote kwa pamoja, tutashukuru zaidi. Ingawa 80%, 50% wameshanufaika, na shukrani zetu tunazirudisha kwenu viongozi. Hamna vurugu, hakuna uhamasishaji wa maandamano wowote, ni kutokana na utaratibu uliopangwa, tumeridhika nao kwa kiasi fulani. Ombi letu kwenu, msiwaache ambao hawana maeneo husika. Tunawashukuru, tuko pamoja.
Zoezi hili unaweza ukalifananishaje na mikoa mingine? Kwa sababu mikoa mingine umeona kuna vurugu, mivutano hapa na pale, lakini Arusha kwa utulivu kabisa. Nini hasa ambacho kimepelekea haya?
Kilichopelekea haya yote ni ushirikiano baina ya viongozi wetu sisi wa machinga pamoja na ngazi husika ya Chama cha Mapinduzi. Walituita kama watu wazima, tukawasikiliza kwa heshima, wakatueleza maeneo ambayo tutaenda, tukaridhika na maeneo tunayoenda na tukawaomba kwamba tutakuwa nao bega kwa bega. Mpaka sasa ninavyoongea, kama wamachinga wamebaki ambao hawajapata maeneo hawazidi 50. Ni ushirikiano wa hali wa juu sana kwa mkoa kama huu wetu wa jiji la Arusha. Kwa hiyo tunachoomba na kuzidi kuwasihi viongozi, tafadhali msiwapuuze waliokosa wakaja wakaivuruga amani ya wengi. Mimi binafsi nimeshahamisha mali yangu, iko eneo hili hapa kama tunavyoongea, lakini wapo wenzangu ambao bado wako kwenye mchakato wa kufungasha na kuhamia. Na vile vile leo ni tamati ya eneo nilipokuwa, lakini leo sio tamati ya kwamba ninakoenda kuhamia tayari pawe tayari. Ina maana kutokana na biashara yangu lazima kuna marekebisho mawili matatu inabidi nikabiliane nayo, ili wale wengine ambao wanatakiwa waendelee kupangiwa maeneo wazidi kuhamasika na hapa nilipokuja. Kwa hiyo mpaka Jumamosi natumaini tutakuwa tumeshajaa eneo hili tukiwa na furaha na kicheko, na tunaomba amani na ulinzi uzidi kuimarishwa. Tunalishukuru jeshi la polisi pindi tunaandikishwa majina, kwamba tunatakiwa tuandikishwe majina, tujulikane idadi ya wamachinga tuliopo, pamoja na aina za bidhaa zetu, pamoja na maeneo wao ndo walioyaandaa. Kwa vyovyote vile, serikali yetu ni serikali yenye nguvu sana sana. Chama cha Mapinduzi ni chama kinachojali wananchi wake. Kwa vyovyote vile hawawezi wakatupa maeneo, hawawezi wakaingia gharama ya bati mnazoziona hapo za maana na mbao za maana walizoingia, wakashindwa kuliamuru jeshi la polisi wajigawe kikosi cha usiku cha kulinda eneo fulani na eneo fulani. Jeshi la polisi likiwa na ushirikiano wa sisi kuhama, vile vile tunaliomba liwe na ushirikiano wa sisi kulindiwa mali zetu, ili pasiwepo na ile dhana ya kwamba bora turudi tulikokuwa, tuendelee kujihifadhia tulivyokuwa tunajua. Tukizidi kuwa na ushirikiano nao, amani itazidi kutawala, sio Arusha tu, hata na mikoa mingine itaiga kupitia sisi.